Dear brothers and sisters, I invite you to come to adore the precious blood of Jesus Christ. Oh, Nzambe na ngai, Nzambe ya munene. Ndugu zangu njoni wote, tuiabudu damu yake, damu yake mwana wa pekee wa Baba wa milele.
Aliyetukomboa akatuweka huru. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutazunguka kwenye Edeni nzuri ya mbinguni, tutaona maua, matunda na wanyama mbalimbali. Hayo yote yameandaliwa kwa ajili yetu. Mungu ni upendo, tutazunguka kwenye Edeni nzuri ya mbinguni, tutaona maua, matunda na wanyama mbalimbali. Hayo yote yameandaliwa kwa ajili yetu. Mungu ni upendo, itakuwa ni furaha tukimwona Mwokozi aliyetukomboa akatuweka huru. Itakuwa ni furaha tukimwona Mwokozi aliyetukomboa akatuweka huru. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda. Tutatembea na Yesu kwenye mji wa amani. Ndugu, ujipe moyo utashinda.
Juma la maombi. Juma la nini? La maombi. Ndugu, nina imani ya kwamba unaye kijana, yawezekana katika umri ule mdogo kama hawa walioketi hapa ama zaidi. Je, unafikiri kwamba katika juma hili alipata kuhudhuria hata siku moja na akapata mambo ya pekee katika juma hili?
Alihudhuria siku zote.
Mnasemaje? Na ndio maana asubuhi ya leo nipende kusema tu ya kwamba moyo uliorejeshwa.
Moyo uliorejeshwa. Moyo uliorejeshwa ndio somo la asubuhi katika muda huu. Moyo uliorejeshwa, yawezekana usinielewe vyema, lakini tambua hili, na imani kila mmoja wetu anao moyo. Lakini sikia habari hii asubuhi ya leo, mkiungana pamoja na vijana hawa wadogo kusikia hili. Yupo mtu mmoja wa pekee sana ambaye alikuwa ni rafiki sana wa Yesu, rafiki sana wa Yesu. Na huyu rafiki alikuwa karibu sana na Yesu, lakini mara nyingi sana alikuwa na makosa. Alikuwa na makosa sana. Rafiki huyu alikuwa na makosa, na si mwingine alikuwa anaitwa Andrea. Andrea alikuwa ni rafiki mpendwa wa Yesu. Sikia hili. Wakati wa maisha yake akiwa anapita huku na huku, siku moja na wakati mmoja alipata kusikia habari ya mtu mmoja anayeitwa Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji huyu, sikia, alikuwa akieleza habari za Yesu Kristo na akatambulisha siku ile ambapo Yesu Kristo alipokuja kubatizwa, akasema ya kwamba hakika huyu ndiye mwana wa Mungu Masihi. Hayo ndio maneno ambayo aliyotoa Yohana. Baada ya kusikia maneno haya, Andrea moyo wake ukamwenda mbio sana, moyo wake ukaenda mbio sana. Andrea akamtafuta rafiki yake anaitwa Zebedayo. Zebedayo akamwambia, sikia Zebedayo, rafiki yangu, yupo mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mtu huyu ni wa pekee mno, maana ikiwa kama tutaamua kuambatana naye, huyu atatusaidia sana katika maisha yetu ya kiroho. Zebedayo akamtazama akasema, asante, nitakuwa pamoja nawe. Lakini akamwambia kwamba unajua ya kwamba sisi ni wavuvi, na kama ni wavuvi itakuwaje? Akamwambia hamna shida, tutaenda kuvua, tutaenda kufanya hili na hili, lakini tutaendelea na kazi ya nani? Ya Yesu. Haya maneno alisema baada ya kumaliza mambo haya ya pekee sana. Andrea, ambapo kwenye Biblia wakati mwingine wanamuita Yonas ama Yona, alikuwa na ndugu yake ambaye anaitwa Simeoni. Ndugu yake ambaye anaitwa Simeoni. Na ndugu yake huyu Simeoni akaja kuelezwa na Andrea habari za Yesu Kristo. Mwandishi ananiambia kwamba Simeoni alipopata habari hakuhitaji kusikiliza sauti ya pili. Asubuhi ya leo, yawezekana na wewe umeshawahi kuambiwa habari za Yesu. Usisubiri sauti ama mara ya pili. Unaposikia habari za Yesu Kristo, fanya maamuzi, nenda. Maana somo la leo linasema moyo uliorejeshwa utarejeshwa na yewe. Haleluya! Hayo ndio mambo ambayo Andrea pamoja na Zebedayo na Simeoni waliyapata ndani ya Yesu Kristo. Lakini walipokuwa wanaendelea zaidi, ndipo ambapo sasa habari hizi zikafika. Yesu alipomuona Simoni, akamwangalia, akamtambua kwa sura yake, kwa tabia zake, kwa mwenendo wake vyema. Ndipo Simeoni akajiuliza maswali mengi akiwa anamtazama Yesu, maana ameanza kumweleza habari zake zote, ameanza kumwambia na kumwonyesha kwamba Yesu Kristo anamtambua vyema Simeoni, amtambua vyema Simeoni. Ndipo akamwambia kwamba wewe Simeoni ni Kefa, wewe Simeoni ndiwe Petro. Hayo maneno ndiyo ambayo Yesu Kristo alimwambia. Lakini habari iko wazi ya kwamba huyu bwana baada ya kutamkiwa hivyo, ilifika hatua wakaona kwamba sasa imetosha biashara ya kufanya kazi ya uvuvi na kwenda kule kuuza samaki.
Ya kuacha vyote na kwenda kwa kazi ya Baba. Haleluya! Asubuhi ya leo wewe na mimi tuache vyote twende kwa kazi ya Baba.
Oh, dear brothers and sisters, I invite you to come to adore the precious blood of Jesus Christ.